Hafla ya kuchanga pesa kwa madarasa za kaunti ya Garissa zimenoga leo katika hoteli ya Lantern Resort Center. Hafla hiyo iliyonoga zaidi imeongozwa na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, kiongozi wa wengi katika seneti Samuel Poghisio, gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane, mbunge wa Eldas Aden Keynan, mbunge wa Tiaty William Kamket pamoja na wabunge wa kaunti ya Garissa. Hata hivyo, ndimi za siasa za BBI hazikukosa katika mkutano huo, sifa za kumtukuza marehemu Seneta Haji zikitamalaki.
Yusuf Haji, na kila mtu atapitia hiyo njia. Tunajivunia kwa sababu ni mtu pekee katika historia ya Kenya amefanyia kazi serikali nne: serikali ya wakoloni, serikali ya Mzee Kenyatta, serikali ya Mzee Moi, serikali ya Moi Kibaki tano actually, na serikali ya Uhuru Kenyatta.
Huku viongozi hao wakipendekeza kugawanywa kwa eneo bunge la Ijara kwa heshima ya marehemu Haji.
Marehemu Mzee Muhammad Yusuf Haji alikuwa amependelea ya kwamba hiyo kiti ya Ijara igawanywe, na leo hayuko na sisi. Kwa heshima yake tunataka hiyo BBI ifunguliwe tena, hiyo 70 constituencies kama wale ambao wamepewa hawezi kutolewa, iongezwe moja na sisi tupate constituency ya Hulugho.
The level Yusuf Haji has done in Garissa and in Kenya in particular, we are still looking for Ijara Hulugho constituency. And I'm sure you will represent us in that level of leadership in the discussion with the president. We are still looking, however the bill has passed, but we are still looking that position.
Mheshimiwa marehemu Mzee Yusuf Haji alikuwa chairman ya BBI. Akiwa chairman ya BBI alitusiwa, alifanya kazi, alizunguka kila mahali na unajua ile majina ameitwa. Sisi tunataka legacy yake iendelee na itaendelea ikiwa kiti cha Ijara, ile jina mimi sijui, lakini splitting, yani Ijara igawanywe mara mbili, na hiyo ndio sisi tukiwa wakaji wa sehemu hii tutakumbuka na mzee atakumbuka na tutakumbuka.
Vile vile siasa za kurithi kiti cha useneta cha Garissa zilitawala vilivyo, Gavana Korane akiwahakikishia wakazi kwamba watamuunga mkono yeyote atakayependekezwa na familia ya Haji.
Marehemu Mzee Haji ametuacha, na hiyo kiti, siasa na maisha itaendelea. Family yake walikaa jana, wametoa mtoto wake Abdul asimamie hiyo kiti. Leo wako Nairobi, kesho watakuwa Masalani, Jumatatu inshallah watakuwa hapa. Nataka kukuuliza kwanza, kukujulisha ya kwamba sisi tukiwa watu wa Garissa, kwa sababu mzee hii ilikuwa wakati yake, sisi tulimchagua, tutapendekeza na tutasimamia kuhakikisha ya kwamba hiyo kiti imeenda kwa hiyo kijana ambaye familia wamechagua.
Huku hayo yakijiri, takriban shilingi milioni 10 zimechangwa kwa minajili ya kufadhili ujenzi na masomo za madarasa. Abdulhafid Mohamed, Alpha TV, Garissa.